Mkapa.
Yaani unawahakikishia watu.
Ninauhakikishia Watanzania wote kwamba mechi haitahama. Huo mimi uhakika ninao. Mimi niseme hawa waliotengeneza uwanja watakuwa waishtaki CAF.
Kameramani wangu amesema mnafungwa. Tunamfahamu Yanga.
Bahati nzuri hakuna mtu wa Yanga alishawahi kusema Simba mechi anayocheza anashinda, hata mmoja hamna.
Asi mdogo wako huyo.
Nani? Mimi siwezi kuona mdogo wangu wa Yanga. Na imani wana Simba nunue tiketi Benjamin Mkapa sehemu ya machinjioni kama wao wanavyolia wa Morocco kwamba niseme, lakini nimefurahi kitu kimoja.
Kwani Mzee Masatu wewe umeanza kuwa na matatizo.
Mimi haki ya Mungu ningekuwa mimi ndo mwenyekiti wa klabu ya Simba, ningekuwa ndo Mo, ningetoa matangazo mimi na Azam.
Kwani hiyo matangazo unapeleka?
Asilimia milioni kwamba mechi iko Benjamin Mkapa. Bana, kuna mtu mmoja yupo ni hazina ya Simba.
Bwana, niko na Mzee Masatu, mdau wa Simba pamoja na mwanachama kwenye kile ambacho kinaendelea mitandaoni sasa hivi. Kuna taarifa ya kwamba Simba mchezo umekwenda Zanzibar. Hiyo ni taarifa rasmi kutoka CAF, lakini zipo taarifa zingine ambazo watu wanazungumza kusema ya kwamba bado kuna jitihada zinaweza kufanyika, Simba akacheza mchezo kwa Mkapa. Mzee Masatu, kwema lakini?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nilipo kwenye maneno ya kujidai.
Ndio.
Lakini mbona mapotosha?
Tunapotosha nini?
CAF hawajatoa barua ya kuamuru mpira mechi iende Zanzibar. Wanashauri, barua ni ya kushauri.
Ile ni ya kushauri.
Ile ni ya kushauri. Ile haina maamuzi kwamba mechi ni Zanzibar. Haipo barua hiyo, mimi nionyesheni.
Si ndio ile ya CAF wameandika kabisa kwa
CAF wametoa barua, wameleta TFF wakiwaomba wanashauri. Kushauri ni kukubali au kukataa. Unaelewa? Lakini kikubwa tunashukuru kwa sababu moja ama nyingine, huu ndio ukubwa wa Simba Sports Club.
Upi sasa?
Kama unaweza ukaona dunia nzima au Afrika nzima hawazungumzi fainali ya klabu bingwa barani Afrika, wanazungumza shirikisho. Huu ndio ukubwa wa Simba Sports Club na tunautaka. Sisi tunautaka. Kwa sababu leo hii waulize watu hawajui kabisa ndani ya bara la Afrika kama kuna klabu bingwa ya barani Afrika, kama kuna Mamelodi Sundowns na Pyramid, hakuna mtu anayejua.
Hakuna.
Lakini dunia nzima inajua kuna Berkane na Simba Sports Club. Hili pekee yetu kwanza ni faraja kubwa. Alafu kikubwa zaidi ambacho mimi nafurahia katika sakata hili, sisi tulikuwa tujui kama Benjamin Mkapa ni uwanja wa Simba.
Mlikuwa hamjui kama
Lakini wa Morocco wanaitangazia dunia, nasema uwanja wa Simba wa Benjamin William Mkapa. Hapana. Wenyewe wanasema kwamba ni machinjioni uwanja wa Simba. Sisi kutangazia kama Morocco wanaweza kusema Benjamin ni ya Simba, ni faraja pia kwetu.
mbona wanasema kwamba yani Waberkane walikuwa wanajua kabisa kwamba mchezo ni Zanzibar na walikuwa washaenda kubook mpaka hoteli kule. Na tumeona jana walikuwa wameposti ile.
Hiyo ndio sasa ndio mpira wa Afrika jinsi ulivyo, kwa sababu kama ni mwenyeji ana taarifa ambaye ndio atakuwa andae fainali ya mwisho. Sawa, ambaye ni mgeni anazo taarifa zote. Sasa huwezi kuona kwa ni uhuni huu.
Sasa nyewe kwamba hamkuwa na taarifa
Sasa taarifa ni zipi?
au mlificha taarifa?
Hatuwezi kuficha taarifa, kwani tufiche? Tumeuza mpaka tiketi na uwanja wetu tunajua serikali imefanya juu chini, imeleta tena mimi niseme hawa waliotengeneza uwanja watakuwa waishtaki CAF. Walioingia ukarabati walioletwa na serikali kukarabati huu uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ilitakiwa ningekuwa mimi ndio engineer usio wao, ningeishtaki CAF.
Kwa nini?
Wanawaharibia title yao wakati wao ni watengenezaji wa viwanja bora duniani, sio Afrika tu, duniani. Wale ni Waturuki. Wametengeneza viwanja vingi katika bara la Ulaya.
Lakini wamesema kwamba kulingana na eneo la pitch na hali ya mvua ambayo tunao sisi huku, hauwezi ukauchezea ule uwanja kwa sababu bado miundombinu ya maji pale kama kipindi cha mvua ni migumu.
Marekebisho yamefanyika na CAF walikuja kujiridhisha wakasema ni vizuri. Tunaomba taarifa ya mwisho ya CAF ilivyokuja kupima, ikajaza uwanja maji, ikamwaga mapipa maji, tukaona wapi aliyotuama, akatuambia uwanja wetu bado. Vipimo vimefanyika lini?
Sasa ndio taarifa imetoka jana.
Da. Mechi nani kapima? Nani alikuja kukagua uwanja?
Alikuja kukagua uwanja.
Nani?
Kwani
Kwa mara mwisho alikuja kukagua nani uwanja? Waliokuja kwa mara mwisho walituruhusu kwamba marekebisho yako sahihi. Na ndio mpaka tunauza tiketi, tuna taarifa sahihi kwamba benchi inachezwa Benjamin William Mkapa. Ni nani aliyekuja kukagua kwa mara ya mwisho wakajaza maji pale uwanjani akatuama, wakasema angalieni uwanja wenu ni nani?
Kwani kama hiyo mechi ikitoka hapa ikaenda Zanzibar kuna shida gani?
Kuna sheria mbili za fainali duniani. Fainali ya kwanza nchi ya Amerika, kwa fainali ya pili sisi Afrika tuna fainali mbili.
Ndio.
Kwa hiyo sheria inasema hivi, fainali timu za kuzunguka fainali mbili, kila moja itacheza kwenye uwanja wake.
Ambayo ulichaguliwa.
Kwenye uwanja wake ambaye inautumia. Leo tunakwenda Marekani kwenye uwanja wao.
Fainali ya pili tunatakiwa ni uwanja wa Simba ambao tunautumia Benjamin William Mkapa miaka yote, ambao tunaonyeshana na wao wanadhibitisha ni uwanja wetu. Unatutoaje?
Hali ya hewa wamekwambia.
Kuna viwanja vingine Afrika hapa ni vibovu zaidi kuliko hivyo na wanacheza, lakini kubwa kwa sababu Berkane wanapata nguvu kwa sababu kwamba mwenye timu ni makamu wa rais katika CAF. Hiyo ndio imekuwa tatizo kubwa kwamba timu tunayokutana nayo kwamba mmiliki wake ni kiongozi wa CAF kwenye mashindano haya.
Lakini sio kwamba uwanja una shida kuchezea.
Uwanja una shida, uwanja hauna.
Hauna.
Ikiwezekana twende Simba sasa hivi inaweza kunyesha, tuombe serikali iende na wakaguzi wa TFF wakaangalia kama kuna maji, alafu aizulishe dunia kwamba bana kweli uwanja huu haufai. Mvua zinanyesha sasa hivi hapa. Twende pale tukaangalie pale Temeke.
Sasa ambacho wanatakiwa sasa wafanye wana Simba ni nini sasa?
Sisi wana Simba tunajua kwamba mechi iko Dar es Salaam, bado iko Benjamin William Mkapa.
Yaani unawahakikishia watu?
Ninahakikishia Watanzania wote kwamba mechi haitahama. Huo mimi uhakika ninao. Labda CAF abadilishe, ni pamoja kwamba yule ni mtu mkubwa, ana nafasi nyingi sana ndani ya CAF. Makamu wa rais, mwenyekiti wa ni mjumbe kwenye kamati ya fedha. Unanielewa? Ndani ya CAF. Ana watu wake amepandikiza kwenye kukagua uwanja wawili.
Wale wasema juzi wale.
Ndio wasema juzi, nini sikwambia? Ndio wasema juzi ndio matokeo yake, lakini uwanja una shida. Tena uwanja tangu uanze kutengenezwa kwa mara ya kwanza haujawahi kuwa bora kama uwanja sasa hivi.
Mimi simuona na Al Masry siku ile mpaka watu wakaanza kuna nini?
Al Masry acha tulishafanya tayari, serikali ishaweka. Mama Samia tayari baada ya pale sasa Mama Samia aliweka hela, ameleta kampuni kubwa kutoka Uturuki ambayo imefanya ukarabati.
Baada ya pale unamaanisha.
Ni uwanja mzuri ukienda sasa hivi. Kwani tusiende sasa hivi tukafanya majaribio pale? Tuijulishe dunia kwamba kuna nini.
Sasa Mzee Masatu, nilikuwa nakuuliza kwani kuna shida kama timu ikitolewa hapa ikaenda kucheza Zanzibar?
Hakuna shida. Simba inaishi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hakuna shida. Lakini kwanza haki yake kwanza haipati.
Haki.
Kama Simba mwenyewe angeomba bana mimi niende Zanzibar kulikuwa sawa. Lakini sio mtu asiyejulikana na yaamua kuihamisha hii mechi na watu tayari tiketi, wewe una tiketi, mimi na tiketi, fulani na tiketi. Tiketi zote VIP zimeshaisha zote. Sasa tunahamaje? Zanzibar ni watu 15,000. Hapa tuko zaidi sasa hivi watu 30,000. Tunafanyaje?
Hapo ku accommodate kule utakuwa mtihani, wanajaa vipi?
Sasa hapa tuseme tu sawa twende Zanzibar. Kuna watu 30,000 au 15 inakuwaje?
Mtihani. Huo mtihani.
Ina maana tukienda pale hakuna wageni wa CAF, hakuna sehemu ya kukaa. Hussein Mwinyi ana sehemu ya kukaa mtu yoyote, kwa sababu bado watu 15,000 wako nje. Nyinyi mnakaaje kwenye jukwaa kubwa?
Kwa hapa mnachotakiwa kufanya kama wana Simba ni nini sasa?
Mimi na uhakika, nina imani na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan na Wizara ya Michezo, Bwana Kabudi na Mwinjuma, mawaziri wetu. Nina imani na Rais wa TFF Bwana Karia. Ile hatua ya jana mpaka leo mimi sina mashaka kwamba mechi inaweza kahama. Mimi nina imani kama walivyosema walioko Morocco, mechi ishe, isitutoe kwanza kwenye reli haya maneno, tudili kwanza na kitu tulichokishika kwanza tarehe 17 kesho.
Tutolewe mchezoni.
Hata tukimaliza pale tutakwambia, lakini na imani mechi iko Dar es Salaam.
Sawa, kameramani wangu amesema mnafungwa. Tunamfahamu Yanga.
Bahati nzuri hakuna mtu wa Yanga alishawahi kusema Simba mechi anayocheza na shinda, hata mmoja hamna.
Asi mdogo wako huyo.
Nani? Mimi siwezi kuona mdogo wangu wa Yanga. Atapata shida sana, atakuwa aishi kwangu. Au sio mdogo wangu.
Kwa mdogo wako.
Au ni rafiki yangu Yanga tu.
Si mko mnaongea mpaka lugha za kwenu.
Lugha, bahati nzuri Tanzania mikoa zaidi ya 6 tunazungumza lugha moja. Zaidi ya mikoa 8 9 tunaongea lugha moja.
Wakishakuwa Yanga sio ndugu yako.
Sio ndugu yangu, mimi ataishi maisha magumu. Ataishi maisha magumu sana.
Pamoja na hao magumu ni yapi?
Yapi? Itakuwa kwanza kuonana kwake itakuwa shida. Itakuwa kila mtu ale kivyake. Lakini kikubwa, jambo kubwa sana, tusitoke kwenye reli.
Kwa hiyo unawahakikishia wana Simba ya kwamba mechi kwa Mkapa.
Mechi mimi nina imani asilimia milioni kwamba mechi iko Benjamin Mkapa. Bana, kuna mtu mmoja yupo ni hazina ya Simba na Mungu amjalie afya njema na akili yake na utulivu aliokuwa nao. Magoli yupo anazidi kupambana, na jana amejaribu kuwasiliana mpaka watu wa FIFA, mambo yanaendelea vizuri. Na bahati nzuri kwamba tukio linakuja FIFA na kikao
Wapi?
kama Venezuela, si wapi, wana kikao cha FIFA cha dunia nzima. Viongozi wote wapo, wakina Msepe wako kule, Karia yuko kule. Kwa hiyo email zikienda wanakusanyana, watu wanasoma kwa wakati mmoja. Hawahitaji hata kuitana kukusana namna gani, jambo itaisha na imani.
Nina imani hiyo kwamba mechi Dar es Salaam ipo na tiketi yangu, wala sina mashaka nayo.
Wana Yanga wamefurahi kweli mechi kwenda Zanzibar. Kuna nini?
Alafu kuna kitu kimoja na kimenikera sana.
Kwa nini?
Mimi nimechukia sana Azam. Kama Simba wangekuwa na uwezo wa kujitoa kwenye matangazo ya Azam, Azam TV ningefurahi sana.
Kwa nini?
Jana nilikuwa naangalia hii wanaita kipindi gani hii? Da. Kwa kipindi cha mchezo kianzia saa 1 wanakihitaji hiki.
Azam TV au wapi?
Azam
TV au radio?
TV. Kipindi cha michezo kinakuwa kirefu sana.
Kimekufanyaje hicho?
Hawaonyeshi kama Simba anacheza fainali. Wala kusapoti kwamba Simba anacheza fainali wakati walipa vingamuzi kwa sababu ya Simba au kuangalia.
Wanaonyesha nini? Wakati kila siku tangazo naliona.
Tangazo linapita mara moja. Inazungumziwa mechi ya yani imepewa nafasi kubwa mechi ya JKT na Yanga.
So kweli mimi naliona ile tangazo kila baada ya dakika 10.
Wewe unakaa uko mbali. Kipindi hivyo kipindi kinanitoka hiki kipindi rafiki yangu bana.
Sasa hicho kipindi viwanjani.
Mshike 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 Viwanjani. Yaani wanazungumzia Yanga kwa nafasi kubwa zaidi kuliko mechi kubwa inayobeba taifa.
Kwani ile siko kule nabadilisha nini wao wasipoitangaza?
Ni lazima kwa sababu Simba watu wanalipa vingamuzi kwa sababu yani watu walipa hela nyingi zaidi kuangalia mpira kuingizia Azam ni watu wa Simba kuliko watu wa Yanga.
Mzee Masatu wewe umeanza kuwa na matatizo.
Mimi haki ya Mungu ningekuwa mimi ndio mwenyekiti wa klabu ya Simba, ningekuwa ndio ningetoa matangazo mimi na Azam.
Kwani wao matangazo wanapeleka wewe au wao wanatangaza kingamuzi chao?
Hakuna Azam kuna kitu anakifanya kiko sawa katika Simba.
Kile kingamuzi chao ndo wanachokitangazia. Kwani wanakutangazia ninyi?
Kwa nini anatupa hela kutangaza matangazo?
Si vipindi vyao vile.
Hatangazi. Sisi hatutangazi kwa sababu tunamtangaza.
Sasa tunataka msubiri mechi mnaocheza nyumbani ndio inahitaji hamasa.
Na sio hivyo. Mimi yani jana mpaka nikachukia nikazima TV. Yaani uzungumziwa Zanzibar, Yanga wanacheza na Brazil, sio wakina Gaucho, sio wakina nani, wanazungumzia JKT na Yanga Tanga. Unashindwa kuzungumzia mtu ambaye ana majority ya Afrika nzima ambaye anaangalia na kuingizia hela. Leo watu wananunua Azam Max.
Mbona
Wako nje ya nchi kwa sababu ya Simba Sports Club.
wakati kila muda kile ile tangazo linawekwa?
Hakuna bana.
Mimi mpaka nimelikalili.
Yaani mimi ningekuwa ndo Mondo kama ndo mwenyekiti, ningekuwa nakata mimi matangazo na Azam.
Wewe una hasira zako zingine za kwenda Zanzibar.
Hakuna. Mimi si nimeangalia.
Kwani mzee Masatu una hasira za kwenda Zanzibar?
Zanzibar hakuna shida. Bwana tulikuwa tukastarehe. Si tulikuwa mimi na wewe?
Ndio.
Tumekuwa na ile mechi.
Ndio.
Simba hajashinda.
Sasa kwani hamtaki kwenda kuna nini? Yaani mbona mmenyong'onyea?
Haki kwanza.
Haki gani?
Yaani mashabiki wa Simba ni wengi zaidi, wanastahili kuangalia mechi ya mwisho kwa wingi. Zanzibar ni uwanja mdogo.
Udogo wa uwanja.
Uwanja wa Zanzibar ni mdogo, haukizi. Leo sasa hivi hii tiketi zoko sasa hivi zoisha VIP A, VIP Platinum na VIP B. Zaidi ya watu 30,000. Zanzibar unaweka wapi? Zanzibar watu kisiwa chote kinajaa watu 30,000. Wewe niambie wewe sasa. Wako Zanzibar nzima sio wako 800,000 sio 500,000 Zanzibar nzima. Hata tunakwenda watu 30,000 inakuwaje?
Basi waage mashabiki zako, mimi naondoka. Zanzibar ujiandae na safari ya Zanzibar.
Zanzibar haipo bado, nina imani wana Simba nunue tiketi. Benjamin Mkapa sehemu ya machinjioni kama wao wanavyolia wa Morocco kwamba ni sehemu, lakini nimefurahi kitu kimoja.
Kwa nini? Kuna nini?
Yaani dunia nzima inajua kwamba ule uwanja ni wa Simba, ndo machinjioni huwezi kutoka. Ndio jambo peke yake mimi ni ubingwa huo.
Na vile na uwanja sio wa kwenu.
Ni wao wenyewe waishatupa sisi, ina maana kwamba Tanzania nzima vilabu vyote ule uwanja sio kwao utendei haki, isipokuwa ni Simba peke yake ndio. Wa Morocco ndo wanasema kwamba uwanja wa Simba pale machinjioni sasa tutoki uwanja wa Simba tutaki.
Mimi sijasikia aliyezungumza hivyo.
Waulize watu wa Morocco wanakuambia wote ndio wanazungumza.
Wewe umewasikia wapi?
Mpaka wanaokataa uwanja.
Umewasikia wapi?
Waje kwenye tanuru la moto Benjamin Mkapa waje. Na watakuja kombe tunakichukulia pale pale. Wanifunge goli 4, wanifunge goli 3, wanifunge goli 2 nishinde, lakini wakurukuka wanaweza kukurukuka. Benjamin watakanyaga na watakufa.
Mimi nakwambia andaa nauli.
Ya Zanzibar. Hakuna nauli wa shemeji. Wala meneja wangu usihangaike nayo, acha nayo.
Wewe kweli?
Wewe tafuta hela ya kula hapo, sisi ya kwenda kula samaki hapo na nini Minazini basi.
Basi.
Basi. Yeye ana samaki ya kwenda kula Minazini, tunasubiria kuangalia mechi. Mechi iko Dar es Salaam.
Mimi kwenye kesi ambayo anazungumza mzee Masatu simo kabisa. Simo kabisa ya kuhakikisha wana Simba ya kwamba fainali inachezwa kwa Mkapa. Mimi taarifa ambayo nao mpaka muda huu, fainali inakwenda Amani Zanzibar. Haya anayozungumza mzee Masatu atakuja kuwarudishia watu waambie katoa wapi.
Mimi nawahakikishia.
Ngoja kesho, si ndio timu yako inatoa taarifa rasmi jioni, kesho kutwa nakufuata na kuuliza nauli unayo?
Mimi kwanza siwezi kwenda Zanzibar, huo ni ukweli. Siwezi kwenda Zanzibar.
Sababu najua nitakwenda uwanja ule ni mdogo, tulikwenda siku tumeona uwanja mdogo, watu 30,000 wengi. Leo una tiketi kila mtu anatembea hapa mjini, zibaki tiketi za shilingi 20,000 mpaka kesho kutwa Jumatatu unaweza kukuta tiketi hamna. Mechi iko Dar es Salaam.
Nimemaliza bana mzee Masatu, na mengi ya kuuliza mzee Masatu, sema ndio vile tena ni kwamba wewe ushalazimisha mechi ni hapa. Huo ushahidi umeutoa wapi?
Bana, salamu zako umezipata kwa Salum kutoka South Africa.
Nimezipata bana.
Bana Salum, nashukuru sana, Mungu akuzidishie.
Ndio yule ndugu yako.
Ni wanafamilia First Online, tushirikiane. Tunashukuru kwa mchango wako mkubwa.
Bwana Salumu, muandalie nauli.
Wala Salum Zanzibar tuendi.
Muandalie nauli ya kwenda Zanzibar.
Salum wala usihangaike. Hiyo ishamaliza yule ufanya, lakini kikubwa mechi iko Dar es Salaam. Karibu sana. Mimi nitakupokea.
Kwa nafasi yangu pekee nikushukuru sana ndugu yangu Bwana Salumu. Lakini mimi kitu kimoja ambacho nahitaji nikwambie ni kwamba mzee anahitaji kwenda Zanzibar, asemi tu. Ila safari ya Zanzibar inamuhusu. Utaenda. Hii haina.
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Yeye ndo anayejua zaidi, lakini hiki ninachokisema nina uhakika asilimia milioni tutastarehe ndani ya Benjamin William Mkapa.
Sasa sisi hapa tunaongeza hakuna kwa Mkapa ngo.
Ipo ile ya ng'o wa kaida wenyewe. Sisi mechi iko Benjamin Mkapa.
Ile kwa Mkapa ipo.
Mama Samia mechi anaitaka, kikombe anakitaka. Simba ndo timu ya nchini kwake halali. Simu zinatembea, Infantino anakuja kukagua mwenyewe na watakuja watu wengi kutoka FIFA kuja kuangalia fiti iliyokuwepo hapa. Ndio watatujua sisi ni kina nani.
Mimi nimemaliza bwana. Ila aliyazungumza Jumapili inabidi azungumze vizuri tena.
Tuko pamoja, mechi ipo. Mechi iko Dar es Salaam na uhakika. Na uhakika nina imani na serikali yangu.
Una uhakika afu una imani?
Nina imani. Uhakika si ndio imani? Uhakika ndio imani. Usipokuwa na uhakika imani huna.
Haya bwana, sisi tumemaliza kutoka huko ambako yeye anapaita maeneo yake ya kujidai. Bwana Salumu,